Ladies and gentlemen, thank you guys. I hope this video will find you well, guys. Before I go so far, if you're watching this video for the first time, kindly subscribe my YouTube channel so that anytime I upload video like this, my YouTube channel will automatically notify you. Thank you, and back to the business. Whom do you think, or who do you think hired goons to attack or to disrupt Kenyatta's property and Raila Amolo Odinga's property? You cannot tell me that you don't know. I think you know. The body language of some of our leaders can show you that these are the individuals who organized these goons to attack Kenyatta's property. It is not good at all. And this can bring division in our country. Kama hapa haingekuwa Kenya, these individuals could have faced danger or they could have faced arrest, immediate effect. And remember, up to now, Rigathi Gachagua has not talked about this matter. Ajui ataanza na wapi. Before I go so far, I want you to listen the way Rigathi Gachagua is talking. And this kind of words inatoka kwa mwenye anaongoza Kenya, the Deputy President of the Republic of Kenya. Listen to him and listen for him venye anaongea. Listen to him venye anataka kupanga hizi vitu. Listen to him.
Sasa wewe Kimani Ichung'wah na Ndindi na wale wengine akina Aramat Tongoyo, ile group yetu ilimalizana na Azimio. The chairmanship of Kimani Ichung'wah, hiyo team uamushe haraka. Hiyo mzee sasa muanze kupelekana na yeye hapa kwa hapa, karibu hapa, bumper to bumper, si ndio?
I think umesikia venye amesema. Amesema ile timu yake wengine wamuke. What do you think these people wanamuka wanaenda kufanya nini? Before that, mtu anaitwa Imani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah. Sikia venye huyu jamaa anaongea. And ujue these are the leaders whom we believe that they are leading us. And the leader of majority. Listen venye huyu jamaa anaongea.
Hata hizo mashamba zenyu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Msifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you, you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor, sole sponsor, singular financier of Azimio and the mercenary that is Raila Odinga.
Umesikia venye Kimani Ichung'wah anaongea. Na remember jana sasa alibadilisha maneno, anasema alikuwa anaongelelea kitu ingine. Na remember, this is a great evidence. This is a big evidence. Kama hawa watu hawangeongea haya maneno wamesema leo, na zile maneno zilifanyika ile siku zimefanyika na ilipata kama hawakuongea haya maneno, these people could have said Azimio or the plan to attack Uhuru Muigai property, for them to blame Azimio. You see? But the statement they delivered some days before, some days back, can prove them these are the people who planned this attack. Ameenda pale, amelipa wagoons pale 500 500 na bangi, eh? Anavamia shamba ya mtu. You see? This is how the anataka kuona venye shamba kitu inaniuma sana. After stealing goats, sheep, wamekata miti.
Then jioni wanachoma tena shamba. I want to look wenye haya maneno ilikuwa inatendeka.
Mũthamaki ũrarũĩrĩire bũrũri mĩaka 10, rĩu nĩkuo gwake nĩ kwagwatio, gwacinwo.
That's what's happened in Uhuru, in Kenyatta's property. Then kesho yake, remember at the time haya jambo zilikuwa zinatendeka, police hawakuwa pale. Where did police went? The plan, those who planned this thing, IG Koome, Kimani Ichung'wah, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, and some of our leaders. You know. And remember, this is the reason why Ruto traveled to Europe. Number one, hataki lawama. Number two, they were putting pressure on him. Those are two major reasons why Ruto traveled to Europe. So, a day after they destroyed the property of Uhuru Muigai Kenyatta, ndio kesho yake wanatuma polisi. Hebu angalia wenye hawa wanajifanya hapa. Sasa wanataka kudanganya nani? Wanaenda kufuata nini? Wanaenda kutafuta nini? Wanaenda kuangalia nini? Hawa polisi, hebu angalia hawa.
Yeah?
The guy needs to be interrogated.
Ule jamaa. Na amekuwa tu around.
Umewaona? Then the same same day, which is yesterday, they're, yani, these people are very, very crazy. Now they're telling us that wataanza uchunguzi. Unachunga nini? Uchunguzi gani unaenda kufanya? You plan something and you did it the way you plan it, and now unatupima akili, unaanza kufanya uchunguzi. Hiyo ni upuzi venye Agwambo alisema. Listen to how Agwambo was talking to these people.
Songa.
Ni Kaili huyu.
I hope you guys, we should check where Kenya is headed to. Otherwise, thank you guys.